Vilio, simanzi na majonzi vimetawala katika uwanja wa shule ya msingi Kakelelwa ulio katika kijiji cha Kakelelwa, kata ya Tarakea, wilayani Rombo, mkoani Kilimanjaro. Mamia ya wananchi, viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa na wakazi wa kijiji hiki wamekusanyika katika viwanja hivi kwa ajili ya kuja kushuhudia sala ya mwisho na kuaga kwa mara ya mwisho mwili wa Gardner Habash aliyekuwa mtangazaji nguli wa Clouds Media Group. Katika kijiji hiki ndicho ambacho alizaliwa na ndicho ambacho makazi yake ya milele yanakwenda kufanyika hapo baadaye. Shuhudia kile kilichopo wakati zoezi la kuaga lilipokuwa linafanyika katika eneo hili likiongozwa na wanafamilia, wafanyakazi wenzake na wananchi mbalimbali.
George Bantu ambaye yeye huyu ni mwanafamilia ambaye pia ana hadithi ya kipekee kwa sababu amefanya naye kipindi kimoja. Kwa wale wasikilizaji na wapenzi wa kipindi cha Jahazi cha Clouds FM wanajua kwamba ukizungumzia Jahazi unamzungumzia George Bantu, naye alikuwa sehemu ya team members ambaye alikuwa akifanya kazi pia na Gardner kwa ukaribu sana, akiwa pia rafiki yake hata nje ya mazingira ya kazi.
Safari umeimaliza salama Bwana. Si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu, na moyoni daima ni mashakani Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungu aja. Nawe hivi utanitwa, nisithubutu kukawa na wewe unanitaka Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo mapenzi yamenipa njia wazi, halina maisi sazi Bwana Yesu naja, naja.
Mwenyezi Mungu mtakatifu, Bwana rehema, asante umetupa fursa hii kuzunguka mwili huu wa mwanangu mpendwa, tukiwa kama familia iliyotuzunguka, mashangazi zake, ndugu, marafiki na jamaa. Mungu, sisi tulimpenda sana Gardner, lakini Mwenyezi Mungu umempenda wewe zaidi. Hakuna kukata rufaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe huulizwi unapotaka wewe ndipo linapotokea. Tunakushukuru hata kwa kutupa fursa hii. Umetupa hali ya anga nzuri ya kuweza kuuaga mwili huu. Tizama umati huu, Mwenyezi Mungu umekuja kuungana na sisi. Tumewiwa, hatuna cha kusema. Tunatoa shukrani za dhati kwa media, kwa tasnia ya Clouds pamoja na wengine waliofanikisha jambo hili ili sote tuwe pamoja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu endelee kuwabariki wote walioshirikiana na sisi, hata ambao hawakushirikiana na sisi, wape kuona utukufu wako, wape kuona ummati huu umekusanyika hapa. Mwenyezi Mungu, hakika lazima kuna kitu ndani ya Gardner kilikuwepo. Hii ni siri unaijua wewe. Si jambo la kawaida umati huu kukutanika katika uwanja huu wa shule. Ni mapenzi yako, na sisi tunajifunza kitu. Tupe kuzihesabu siku zetu, tupe maisha yaliyo bora kukunyenyekea wewe na kukutii wewe, Bwana. Asante Mwenyezi Mungu. Tunashukuru hata wale ambao walikuwa wanafanya naye shughuli, Tukikumbuka taasisi mbalimbali, alikuwa anakuja nyumbani Tanga akishirikiana na hoteli mbalimbali kubwa kubwa, ikiwepo ile ya Tanga Beach, akishirikiana na wapendwa wake wakina Hamisi Kindoroko ambaye alijitahidi sana kuona yeye karibu hata kumpeleka hospitalini. Mimi nilikuwa mbali sikuweza, lakini Mwenyezi Mungu alimpa watu waliomzunguka wakaweza. Madaktari walijitahidi, lakini Mwenyezi Mungu, bila wewe hakuna daktari mwenye uwezo. Lakini nakumbuka maneno ya Gardner aliniambia, baba
Kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza. O roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie.
Asante sana. Asante sana SACP Simon Maiga, RPC wa mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa kuungana na familia, of course wewe na timu yako kwa ajili ya kuja kuifariji familia ya mpendwa wetu Gardner G. Habash. Tunashukuru sana.